Ya bwana, kuna hizi router za Vodacom. Sasa katika maonyesho ya Sabasaba nataka tukaangalie hizi router za Vodacom kuanzia spidi zake zikoje katika matumizi yake, na nimekutana na baadhi ya wakala hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba. Sasa nataka ni tupate dondoo fupi kuhusiana na hizi router za Vodacom kwa 4G na 5G. Kuwa nami, hii ni Odessa Electrical Technology, usisahau kusubscribe. Kiongozi vipi? Safi safi. Bwana, na router. Ah, wewe unaweza kunipatia mchanganuo wa router zenu zikoje? Okay.
Na router ziko za aina tano hadi sita, ambayo ya kwanza tunayo hii ZTE K10S ambayo ina connect device 32, ina coverage ya mita 100, ina betri yake ambayo inaweza kukaa na chaji masaa 3, ambayo hii hapa device inauzwa 135,000, alafu package yake unlimited, pure the unlimited tunaiuza 115,000, lakini mteja anaweza akachagua spidi kutokana na matumizi yake.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Tunazo spidi nyingine kama hizo Mbps 30 kwa 120,000, Mbps 50 hadi Mbps 350 kwa sekunde moja. Alafu tunayo hii hapa ambayo yenyewe ni 4G router, imeboreshwa kutoka kwenye hii, ambayo hii hapa na yenyewe inauzwa 145,000, ina connect device 32, coverage yake ni mita 100 na inakaa na chaji pia.
Ndio. Ah, inakaa na charge.
Ndio, kwa ina sio ya kufunga ndani, unaweza ukahamisha ukatoka nao.
Sio ya kufunga. Hii ni ya 4G.
Hii ni 4G Lite
4G. 4G Lite. Na hii pia ni 4G Lite.
na hii ni 4G Lite.
Kwa hiyo hizi hapa unaweza kumove nazo baada ya kucharge.
Una move nazo popote
Okay. Na baada ya kufanya charging pindi unapokuwa unatumia inaweza kukaa ndani ya masaa mangapi?
masaa 3 hadi 5, depend na matumizi, namba ya users ambao wapo active.
Na pindi tu unapokuwa unaichaji inaweza kujaa masaa mangapi?
Kujaa haichukui muda mrefu, almost nusu saa inakuwa tayari.
Kwa hiyo ina maana sasa, vipi mfano hizi hakuna hizi changamoto, labda umeenda mkoani, labda kuna tatizo la kimtandao.
Mtandao. Okay, sisi wateja wetu ili apewe router tunamuona kwanza, atatuambia anaishi wapi. Kwenye system yetu tutaona hiyo eneo analoishi lina mtandao ambao unaendana na hii router. Kama kuna changamoto ya mtandao, tutampa router ambayo inaweza ikasupport, ina signals kubwa kwenye lile eneo aliloko, anaweza akapata mtandao ili asipitie changamoto ya mtandao. Okay. Tunayo hii kubwa ya 5G ina connect device 64, coverage yake ni mita 100, ambayo hiyo inaweza kusukuma mpaka hizo Mbps 350 kwa sekunde, ambayo hiyo hapo tunauza 395,000, lakini package yake unlimited inaanzia 120,000, ambayo inakuwa na spidi ya MB 30 kwa sekunde.
Ndio. 350. Okay. Hii Mbps 20 ni 4G au 5G?
Ni 4G, lakini hii ni 4G kwa 4G sasa,
4G. Ndio.
na ina support matumizi ya nyumbani, umeconnect TV yako, Netflix fresh.
Kwa ina maana sasa hizi ni package ya kifurushi husika.
Yeah, ndio. Lakini pia tunao aina nyingine ya malipo ambayo ni postpaid, ambayo hiyo mteja yeye atalipia speed, device atapewa bure na kampuni, ila ataingia mkataba na kampuni wa miezi 24, yaani miaka 2.
Na ndio. Ndio.
Mwanzoni tunapoingia mkataba, akichagua speed yake, tuseme plani yake ni speed labda MB 30 kwa sekunde, atalipia mara mbili. Atalipia mara ya kwanza ku activate speed, alafu ya pili itakuwa security deposit ambayo sisi tutaitunza. Mwisho wa mkataba wetu inatakiwa huo mkataba inatakiwa kila mwezi alipie, asiruke hata mwezi mmoja. Kama kuna mwezi hatotumia atatupa taarifa, tutasitisha huduma, ila atakava ule mwezi huko mbele. Ikiisha miezi 24 device inabaki ni ya kwake, na hiyo security deposit hela aliyoiweka mwanzo anarudishiwa vyote.
Ina maana sasa hii inakuwa ni mkataba, na huu mkataba unakuwa ndani ya
Ni mkataba miezi 24, yani miaka 2, takiwa alipie kila mwezi, atakuwa analipia hii speed aliyoichagua.
na baada ya mkataba sasa umeisha, ni hatua gani ambayo kwa wateja wa Vodacom baada ya mkataba kuisha, Ile device inakuwaje?
Na mkataba device inabaki ni ya kwake, yeye anaweza akaamua kuchange plan, labda alikuwa analipia 600,000 let's say, akaamua sasa hivi labda matumizi yake yamepungua, sasa hivi anataka 115,000, anaweza kuendelea kulipia hiyo 115,000 akaendelea kupata internet. Yeah.
Okay, kama akiendelea na mkataba itakuwa
Na mkataba utakuwa umeisha, hiyo itabaki ni yake, atakuwa maana kwa mkataba ni lazima kulipa kila mwezi, ndio maana hivyo. Lakini akimaliza mkataba anaweza akaamua awe analipa mwezi huu anataka kutumia, analipa mwezi ujao labda halipi. Yeah. Au anaweza kuchange plan ikawa sio unlimited tena, akawa ananunua GB tu za kawaida anatumia.
okay. Na kuna badala sasa, kama kuna mteja ambaye anataka kufanya akaitumia labda kwa matumizi ya mitandao mingine baada ya mkataba, hicho kitu kinawezekana?
Hapana, hapana, haiwezekani.
Kitu ambacho
Hizi ni wateja wa Vodacom tu.
ni wateja Vodacom.
Hii inawekwa line ya Vodacom tu.
Okay, basi hapa shukrani sana.
Sawa, utabeba hii itakusaidia.
Bwana, shukrani sana.
Sawa, asante.
Sawa, unaweza kuingia YouTube pia, sisi tunashughulika na masuala ya teknolojia ya umeme, teknolojia kwa ujumla, mambo ya masuala ya internet pia. Yes.
Sawa, sawa.
Odessa Electrical Technology. Odessa Electrical Technology.
Ah, poa.
Shukrani sana.
Poa.
Pamoja. Ya bwana, maonyesho ya Sabasaba kiukweli nimeenjoy sana kuhusiana na hizi spidi. Kwa hiyo nimekuja kugundua Vodacom wana spidi nzuri sana. Sio kwamba nawasifia namna gani vipi, ila nimeangalia package zao hapa wamenipatia, kuna unyama ni mwingi yani shoti. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi pia wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini ili tuweze kukupatia hizi router za Vodacom. Kwa hiyo wako na spidi nzuri na router nzuri kabisa, na unyama nimeupata ndani ya maonyesho ya Sabasaba. Kwa hiyo usitoke kwenye chaneli yako. Aisee, mabosi zangu mmepoa.